Niffer, nikwambia tu ukweli, wewe ni mbinafsi. Mama, mimi duka lote peke yangu nalisimamia mimi peke yangu, duka halina funguo ya kufunga. Najisaidia wapi nikitoka Mwananyamala? Wezi wote wale, vitu vyako vikiibia, mimi nitajibuje? Nitakwambiaje? Mtu anaomba msamaha ili ujichanganye, utume message aanze kujisafisha kama mimi nimefanya hiki, nimeongea nacho hiki, nimefanya hiki. Unaniambia mimi natafuta kingi kwamba mimi nataka kuwa mwimbaji. Mimi leti kama ingekuwa nataka kuwa mwimbaji, mimi ningekuwa mwimbaji kabla sija kwenye duka lako wewe hapo. Kabla sija kuja kwenye duka lako.
Huyo ni mfanyakazi wa Niffer Store, alikuwa anahudumu katika duka la Mwananyamala. Siku mbili tatu amejikuta katika sintofahamu yeye na bosi wake Niffer, baada ya mteja kulalamika kwamba amekutana na vitu ambavyo sio vya kawaida kwenye hilo duka na amechukizwa sana. Niffer aliandika katika Insta story yake, kama tunavyomfahamu Niffer huwa anashare vitu vingi sana kupitia Insta story yake. Ameandika kwamba kwanza anampa pole huyo mdada ambaye amekutana na hiyo kadhia, pili anaomba kutana naye private, na huyo mteja amepewa ofa ya kuchagua kitu chochote kile ambacho kinapatikana kwenye maduka ya Niffer tena bila malipo. Lakini pia akasema mpaka sasa ninavyoongea kwamba huyo aliyekufanyia kitendo hicho sio sehemu ya Niffer Store, ina maana tayari alikuwa ameshamfukuza kazi. Lakini kupitia peji ya Mange Kimambi tulianza kuzipata voice note na video clip za huyo mfanyakazi ambaye alikuwa analalamika kwamba na yeye kuna vitu anafanyiwa na Niffer ambavyo sio vizuri. Niffer zilivuja voice note zake kwamba anashindwa, anamlalamikia sasa mfanyakazi wake kwamba kwa nini unashindwa kuheshimu wateja, kwa nini unashindwa kufahamu mimi ninavyopambana kutengeneza brand yangu, unajua kwamba nafanya vitu vya ajabu. Sasa hapa ndo ikasikika kwamba Niffer anasema muda mwingine huwa ngumu sana kuiongea, my gosh, kwamba anajitolea mpaka kufanya kimapenzi, yani haijakaa sawa. Kiufupi tuachane nayo, lakini yes, Niffer hivyo. Kwa hiyo analalamika kwamba anapambana sana kutengeneza brand yake, kwa hiyo kwa nini haheshimu? Nafikiri hapa watoto wa hovyo, vijana wa hovyo tayari mtakuwa mmeshanielewa. Kwa hiyo kuna vitu Niffer huwa anafanya ambavyo sio vizuri, basi umeona, ili mradi tu kukuza brand yake na kukuza biashara yake. Kwa hiyo anamlalamikia yule mfanyakazi, kwani wewe nini ufahamu kutoka kwangu? Lakini mfanyakazi naye akaona okay, akamwomba msamaha private. Baadaye Niffer akaanza kushare ule msamaha ambao ule mfanyakazi alikuwa anaomba. Ule mfanyakazi bana akaona bana sio unyonge, kama vipi na mimi nalibwaga. Akaanza kutiririka sasa kwamba Niffer bana huwa hamlipi mfanyakazi, alikuwa anauza duka lote yeye peke yake. Umeona, kuna watu wanaenda pale wanamdai Niffer, wanataka kuchukua vitu, yeye anapambana kuzuia wasichukue. Akasisitiza kwamba sio wote wanaomchukia, wanaompenda, wengine wanamchukia. Niffer anajifanya ni mbuzi, kumbe amevaa ngozi ya mbwa mwitu ndani yake. Kwa wafanyakazi wanaishi kwa kuteseka sana, lakini huku nje Niffer anaonyesha kwamba yeye ni poa sana. Kwa mdada huyo bana ameongea vitu vingi sana ambavyo kiufupi watu wengi walikuwa hawavifahamu kwamba inawezekana kweli Niffer ndo ipo hivi. Umeona, miezi ya karibuni Niffer alimjengea mama yake nyumba na akashare kwenye Instagram kwamba kuna nyumba ya mwanzo alikuwa anakaa zamani, akashare na nyumba ambayo amemjengea sasa hivi mama yake. Amekuwa anafanya vizuri sana kwenye biashara zake za nguo na alitrend kwamba inawezekana akawa ni mpenzi wa King Kiba, lakini baadaye wote wakajikuta wanakanusha. Okay, hii ni VIP Media, subscribe hapo ili tuende sawa.